Bismillahi rahmani rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wama turidu an takuna minal muslihin. Wajaa rajulun min aqsa al madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najjini minal qawmi adh-dhalimin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Allahumma inna tubna ilayka wa nadibna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur bi rahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Jana tulifika kuelezea Nabii Allah Musa siku ya kwanza alipambana na jamaa, humtonga mwenzani wake makonde, akataka kumuokoa yule anayedhulumu. Wajua hakuna kitu kibaya kama kutawala kwamba wewe waweza kufanya kitu. Hii akili, hii aklia kama hii, ni hii saikolojia kama hii ikikuingia katika kichwa chako ya kujiona kuwa wewe waweza kufanya lolote wakati wowote kwa yoyote, ndio inakufikisha pabaya. Yatakiwa mwanadamu aishi na maisha if'al ma shita kama tadinu, yani tit for tat. Hii tit for tat sisi huitukulia kwamba mfanyie mwenzako mabaya utafanyiwa hata mazuri. Unapomfariji tu kuwa na yakini, wallahi unapomfuta mtu machozi, Mungu atakujalia ufutwe machozi bila kwa namna ambayo kwamba wewe hutokadiria, kwa namna wewe hukufikiria. Mfariji mtu, mchekeshe mtu. Ya, wallahi siku unapomfanya mtu akasmile, kuna wakati wewe utakuwa wahitajia mtu akufariji, umuone mtu amekuja amekufanyia jambo, umesmile bila ya kutarajia, min haythu la yahtasib. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib? Yani pale sehemu ambapo kwamba wewe uliona hapa mimi siwezi kufarijika, siwezi kutatuka, siwezi kusaidika, Mungu ndo kuwekea hapo. Subhanallah. Yani wewe pale mahala umeona hapa salala, mimi nimemaliza miti. Si ndio? Si usema hivyo Kiswahili? Mimi nimemaliza miti, mimi nimemaliza watu, mimi nimekwenda kwa watu wa kisawasawa, watu wa maana, watu wajulikanao, watu watambulikanao, na hawakuweza, takuwa huyo. Si ndio namna hiyo? Ndipo sivyo? Mwenye mgeni kama wewe hata permit hayapata. Akhi, Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Mungu amejalia. Mimi hapa nimeshawaelezea. Nabii Musa alitiwa kwenye mto. Hele kijana utiwa kwenye mto azame wavuke. Azame, lakini akavuka. Mto ule ule ndio Mungu alikuja kuwazamisha wale Firauni na majeshi lake. Yaani kijana mtoto avuke, watu wazima wafanye nini?
Hebu iangilika akilini, ilikuwa yatakiwa kinyume. Kile kijana ndo kife mwanzo. Kijana kimevuka mpaka upande wa pili. Lakini mtu, nyi watu wazima, nyi mabaharia, nyi manahudha. Yaani katika storia nilonayo mimi ni ile Tawakal 6. Ile Tawakal 6 ilipozama walikufa manahudha na akaokoka jamaa hayawahi kuogelea hata kwenye birika la choni. Sijui waliwe birika la choni, umewahi maisha ya mabirika la choni? Sisi kule kwetu amu una barawa, ukiingia choni utakuta birika. Yaani siku za joto mai wa baridi. Sasa saa nyingine sisi vijana hasa ukiwa mama ameenda tausiani utapata kupiga chomo mule. Yeye sikupiga chomo, hata yale maji ya birikani tukuteka kuogea yale hajawahi. Lakini Mungu akamwokoa. Manahodha walikufa wa chombo. Baharia ambaye yeye ameamua kufanya kazi baharini na hajui kuogelea, amekosa otherwise, akaamua aingie. Kimuuliza, nipe siri, asema kuna kitu tuliambiwa tuseme ra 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 anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ra ra amehifadhi. Aliambiwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, akaikariri na Mungu akamwokoa. Na manahudha walikuwa washishie ubao wakachoka, huyo Mesalpul, huyu sijui amepindura nani. Mungu tu ametaka nyinyi kufeni, huyu asojua kuoga afanye nini? Aokoke. Subhanallah. Yeye ndo sasa ahadithie, asema bwana papa yuaje aswa, achukua huyu akaenda naye, wakagawanya huko, akimaliza wakishuka na ndaa, huja akachukua mwingine. Yasema hapa hata ukavuka kwa kujua kuogelea, lakini papa hawa Mungu akikuandikia wewe utazama katikati ya papa na hakuna atakaye kukula. Kwani hakuna watu wafao kwenye sofa seti? Ameliona nini kunguni? Wallahi, Mungu akikuandikia kufa, no way, no otherwise. Sasa kuishi na fikra kuwa mimi naweza kuwafanyia wenzangu, mimi haliwezi kunipata, hili ndo lilompata huyu. Kwani atafanya nini ule Musa? Bosi, muate huyo usimdhulumu. Alo, na wewe nitakuweka sawa. Akaekwa yeye sawa. Matezo. Wajua zingine mtu utamuona mikwara, hata nyinyi mkiangalia zile ngumi za mabondea. Watu unaona mtu kaja, taka watu kama watano kama huyu. Lakini wewe hela pambana naye homoya. Mara ukamwona nini? Pigwa ngumi moja tu akaitaka asipate. Subhanallah. Kwa sababu hana mentally kwamba mimi yawezekana na mimi likafanyika hili kwangu. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anangamia kiitwa Kaswa. Haya masuala yatakuja mwisho wetu, tutakuja kuyauliza, utakosa zawadi. Ngamia Mtume alikiitwa nani? Kaswa, Al-Qaswa. Mtume kila kitu sallallahu alaihi wasallam, kila kitu chake kilikuwa kina jina. Hakuna kitu cha Mtume hakina jina. Viatu vina jina lake, kikombe cha kunywa maji kina jina lake, kikombe cha kunywa chai kina jina lake, sijui nini kina, kofia zina majina, vilemba vina majina, kila kitu chake. Angalia, angalia nidhamu. Leo waambia wazungu wana, wallahi hakuna alikuwa mwenye nidhamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kikombe amekipa jina, hata ule punda anayempanda alikuwa na jina. Na siku hizi miskini ukiwa mashuhuri kubali, yani wewe ukiwa mtu mashuhuri kubali, mpaka mapunda ataitwa jina lako. Kule kwetu akitokea mtu maarufu mara utasikia kuna punda aitwa Saddam. Nini, kuna mtu kuna Saddam Hussein. Hivi sasa nina hakika, hivi sasa sijui maisha ya Lamu, lakini hakukosekani kuna punda kula Trump. Bila shaka. Ha? Punda Kisumu punda. Haya. Hivi kuna mapunda kula baba. Bila amu wewe usiwe maarufu. Ukiwa maarufu mtu hutamani atamuita punda wake. Yaani kule mtu akikupenda basi alama ya kuwa yeye akupenda ni amzengee punda amuite Sefu. Wewe usende amo mtu akakupenda mno. Akikupenda huyu atakuandika ina kwenye punda. Sasa nilikuwa nikielezea nini?
Mmesahau na nyinyi pia. Ngamia wa Mtume. Ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ngamia bila shaka mwenyewe nani? Ni Mtume. Fikra za maswahaba, huyu ngamia madamu ni wa Mtume, uko aweza kumshinda Mtume? Uko? Madamu hakuna aweza kumshinda Mtume na hakuna aweza kushinda ngamia wa Mtume. Manake ikiwa mimi na ngamia ni wangu mimi, mimi namshinda Mtume? Kama mimi siwezi kumshinda Mtume na ngamia wangu hawezi kushinda ngamia wa tuko hii mentally. Hii mentally ika Mbadui akaja. Mbadui ni watu ambao kwamba wao wanaishi mashamba. Yaani sisi Waislamu mambo mingi tumesoma kupitia watu kama hawa. Yaani hawa ni watu walikuwa na faida sana katika Uislamu na wametufundisha mambo mengi sana. Kwa sababu gani? Wajua wale watu wa mashamba hawana uoga. Ni kama mzee wetu Mungu atuwekee. Kila siku anakuja hapa anatutwanga masuala ya faida faida. Mzee, si mnamjua mzee mwenyewe? Ewa faida. Lakini watu wa mjini, mimi naona haya do, mimi naona haya kuuliza watu wa TV watani. Wewe ukitaka kuuliza usione haya, sema kuna mtu amenituma kufanya nini? Kumuulizia. Sasa mwate mtu akihukumu, yeye. Hiyo shauri yake. Lakini mimi nimesema mimi ni mtu amenituma kumuulizia. Sasa huyu akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nataka challenge ngamia wangu na wako. Watu wakanena, nani Muislamu? Sikuwa ni ngamia, mimi sikumwambia Mtume nataka tushindane mimi na wewe. Ngamia wako. Kwa sababu huyu alikuwa na mentally kitu chochote hapa duniani, yes we can, chawezekana. Hapa duniani mimi naweza kukupiga na wewe waweza kufanya nini? Chawezekana. Masala ya utume ni wewe kama mtume, hii siwezi kupata ila kwa Mungu, lakini kimambo ya kiulimwengu lolote lawezekana. Lakini maswahaba walikuwa hawana mentali hii, wakashindana, ngamia wa mtume na ngamia ule, ngamia wa mtume akashindwa. Jamaa akamwambia shahada mara ngapi? Ya, ule ana confidence akamwambia twende mara tatu. Mara pili kashinda, mara tatu. Maswahaba sasa likawachoma, yani amekuja kumshinda. Sasa wao hawakutukua ni ngamia ameshindwa, wao wakasema amekuja kumshinda nani? Mtume. Umeona? Haikuja tena kwamba ngamia wa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kaida sasa hii. Sikiliza hapa. Akasema, sikiliza maneno ya mtume. Aballah, Mwenyezi Mungu amekataa an yartafi'a shay'un min hadhihi dunya illa wallah. Kitu kiinuke kwa ajili ya dunia hapa duniani, Mungu amekataa. Yani kwa Mungu hakuna kitu kitainuka kwa ajili ya dunia, lazima akiangushe. Iko one day, Waswahili kwambia aliyoko juu msubiri wapi? Lakini ikiwa yuko juu kidunia, kiakhira kila siku yule afanya yupanda. Lakini Mungu hajajalia mtu katika dunia awe siku zote yuko juu. Haya, nitajia mmoja wewe katika maisha yako, nitajia mmoja kwamba mpaka leo yuko top one, hakuna. Ushasikia mtu amewahi kumpita Mtume Muhammad? Watatengeza, watengeze, watengeze, watu bora, watu bora, watu bora, lakini mwishowe atakuja mbora zaidi ni nani? Kwa nini? Kwa sababu mtume hakuinuka kwa ajili ya dunia, aliinuka kwa ajili ya nini? Na dalili nyingine nikupe, sisi twajua kwamba madhehebu maarufu, madhehebu mangapi? Manne. Ya kwanza Hanafi, si ndio? Ya pili Maliki. Kama hujui nakwambia, siku nyingine tukiuliza haya ndio madhehebu maarufu, kuyakubali kutoyakubali haya ni husu mimi, lakini haya ndio madhehebu maarufu. Ya kwanza Hanafi, ya pili Maliki, ya tatu Shafi'i, ya nne Hanbali. Sawa? Lakini hawa watu lazima wakati wa Imam Abu Hanifa ulikuwa na tajiri. Hivi tamana wakati wa Abu Hanifa wote walikuwa ni walideni mtuzi kardha? La, kulikuwa kuna mitajiri. Wakati wa Imam Abu Hanifa kulikuwa na matajiri. Wakati wa Imam Abu Hanifa kulikuwa kuna watezaji. Wakati yani hizi Hizi type ambazo ziko wakati wetu, sema tu halikuwa hakuna vutaji unga, lakini walikuwa kuna waraibu wa wakati hono, si ndio? Kulikuwa kuna wizi wa wakati hono, kulikuwa. Mbona wote hawa hawajulikani? Ajulikani ni Abu Hanifa peke yake? Kwa sababu huyu alijifungamanisha na nani? Na Mwenyezi Mungu asema kullu shay'in halikun, kila kitu kitamalizika, illa wajha, ila kinachofungamana na Mungu. Kifungamanacho na Mungu hakishi kama Mungu haishi. Mimi na wewe tuchague, wataka kubakia, fungamana na kilobakia. Na ndio ukasikia kuna watu wengine kwenye siasa kwambia bwana ni afadhali chama tawala kuliko vyama vigeni vigeni. Kwa fikira yake unena kwamba hichi ni chama tawala, lakini hakikuweko, kilikuja. Madamu kilikuja, kuna siku nacho kitafanya nini? Kitaenda. Hakuna budi. Mungu aballah, Mungu amekataa duniani ati kuna kitu kitabakia siku zote, haiwezekani. Si ufalume wowote utakao kudumu, hakuna. Iko one day utasikia ngoma imeangushwa. Tena na ajabu, huangushwa na kitu ambacho hakikutarajia, huangushwa na kitu ambacho hakikutarajiwa. Wewe utaamini kama Namrud jeuri yote ile, mbu ndo alomuua mbu, hela mbu, mbu, jeuri yote, jeuri yote mbu halali paka pigwe makofi, pigwe makofi kweli kweli, akitwa mbu ameingiwa na mbu kwenye bongo hapa, jamani, pigwa makofi. Subhanallah, subhanallah, angalia Mungu. Mungu akitaka kuadhibu bwana hakuletee maskari. Wewe mwenyewe tena mtu hulipwa, yani wamlipa mtu akutie kwa piga makofi ndio mshahara. Tena kila kikutwanga ngumi zaidi ndo anakula mshahara zaidi. Wewe bosi, wewe piga bwana. Wewe acha kulegeza legeza mikono na wewe piga kama mwanamume, kate. Subhanallah. Sasa ile mentally ya maswahaba kuona kwamba huyu hashindwi, aliposhindwa Mtume akamwambia la, la, msiwe na fikra hiyo, hungamia ni kitu cha kidunia. Aba Allah, Mungu amekataa an yartafia shay'un, kitu kiinuke kwa ajili ya dunia, illa wallah, illa Mungu ukiangusha. Na wewe ukisoma tarehe waloinuka wote, maselebreti wote wa kidunia, ukiuliza 1995 best player nani? Uwa twende si miaka mitano mitano, alotokuwa 2000 uwa, alotokuwa 2005 uwa, na huyu ataka kutukua hapa atakuwa uwa. Lakini wewe uliza wanazuoni, uliza we Khalid bin Walidi upo, uliza nani huyu Salahuddin al-Ayyubi upo. Yani viongozi wa Kiislamu wote walioinuka kwa ajili ya dini bado majina yao utayapata, wengine mpaka watauwe tauwe. Sasa mentally ya ule bwana ya Makipti kwamba wao waweza kuwafanya Banu Israeli lolote, tamchapa na Musa akiingilia tamchapa, akachapwa yeye. Sasa Musa siku ya pili akaja tena akapambana tena na ngoma vile vile, lakini yule bwana alikuwa nayo ile habari, na kawaida muovu siku zote amuonaye huona huyu, inturidu illa an takuna jabbar, wewe bwana lengo lako sikutetea, wewe lengo lako sikusuluhisha, wewe lengo lako si uadilifu. Wama turidu an takuna min almuslihin, hutaki kusuluhisha. Na hapa ndio ujue kuna tofauti ya kuwa mwema, ya kuwa wewe mwenyewe ni mwema, na kuna tofauti ya wewe kuwafanyia watu wema. Kuna muslih na salih. Mtu yeye ni mwema, lakini huyu si yeye tu ni mwema, na yeye ni katika muslihin. Mwenyezi Mungu alitukua ahadi hatoangamiza watu ambao kwamba wa ahluha muslihun, sio salihun. Mungu aweza kutuangamiza na sisi sote ni wema. Hakuna ajepae, hakuna avutae bangi, hakuna alayeunga, hakuna tukuae rushwa, hakuna. Kuna maisha tamu kama hayo? Na Mungu akatuangamiza kwa sababu lengo si tuwe namna hiyo. Lengo ukitengea mtengeze na mwenzako. Shati tusimame katika kazi ya kutengezana. Wa ahluha muslihun, yani ni watu wenye kusuluhisha wenzao. Hawa ndio hawaangamii.
Lakini ukakaa kwa mimi alhamdulillah, mimi sina zita na mtu, mimi sina ugomvi na mtu, mimi majirani wote napatana nao, mimi sijajaliwa kumtukana. Haitoshi. Usijidanganye, haitoshi kwa wewe huu. Ni lazima kama wewe huna vita na mtu, hakikisha na wenzako pia hawana vita na wenzao. Na Mtume swalla sallam akapiga mfano, akasema mfano wa wale ambao kwamba wao wamejitosheza kwamba mimi sina balaa, mimi sina zita, mimi simtafuti mtu. Ni mfano wa watu waliopanda jahazi, boti, meli, wengine wako juu, wengine wako chini. Wale walioko chini wakitaka maji paka oi, lete nasi maji ya kunywa, au lete maji taka kutamba. Lakini akifikiria, kwa nini mimi niite walioko juu na hii mbao, maji haya hapa tu, ni kuvuta hitungu rudi ni kateka maji chap chap, au shopoa kwenye kibao, au piga msumari maji kidogo ataingia, au sio? Kazi paka niite wa juu. Na wale walioko juu wakawaambia, hey jamani, ni msitumbue, sitawaletea maji. Wakasema ha, shauri yao, si wao ndo walioko chini. Wakatoboa wale, kuzama tazama nani wote. Sema sisi si tuko juu huku. Mutaona juu, faja'alna aliyaha safilaha. Utaona ngoma itakavyozama. Sasa hawa wasipowashika mkono wale wakamwambia msitumbue, sisi tutafanya nini? Tutawateremshia maji, watazama wote. Ndio hali. Sema majirani shauri yao bwana, majirani shauri yao, sisi haituhusu. Mutaona balaa. Na ndio katika baadhi ya athari Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili kwenda kuangamiza kitongoji. Wajua ukisikia mahala kumeangamizwa, jua kazi hiyo aliyoifanya ni nani? Jibrili. Basi Jibrili akaenda akamwona kuna jamaa katika hicho kijiji ana tasbihi tunda kama kandili, ile mitunda ilivyokuwa mikubwa, yani tasbihi tunda zake za madafu yale. Sura Sheikh alivyokuwa mkubwa huyo. Yani ile subhanallah lifuta. Na yani ana ile haiba ya Uislamu. Maana yake usimeona sisi huhukumu dini kwamba mwenye ndevu nyingi, shekhe wa nguvu, angalia ile midevu tu, si ndio? Yani ule kuna itikadi ukimwona mtu yao huswali swali sana, hata hana na ndevu, kiangalia kiketizie kama kihuni huni au hata ndevu, yani kama dini yote tumeitia kwenye ndevu. Ndevu ni pambo la Kiislamu, lakini ndevu si dini. Wala hakuambiwa kwa peponi wenye ndevu ndo wataingia mwanzo peponi. Henda zile ndevu ndo zikashika moto haraka kwa kudharau wendani wako kwamba wao hawana ndevu. Haitaki kumdharau mtu. Sisi tusidharau ndevu. Hii midevu tu, tujue alioweka ndevu ameweka heshima na nuru na sunna ya Bwana. Lakini na wewe uliweka ndevu usimdharau kwa kuolea. Hata unakuingia peponi na ndevu zile kama tafikiri mwanamke. Mmenifahamu? Maana siku moja kuna mtoto amelala na babake na mamake, na ule baba alikuwa ni mtu siku zote kila asubuhi akiinuka basi akamshika babake namna hii. Ma, maona kidevu kikavu, ma nitakunyonya. Sasa mtoto vipi? Siku ya pili onekana weka ndevu. Mke wake muuliza vipi? Mwambie mke wangu mambo kuitwa mama sasa yamenishinda. Aliinuka akaanza kuweka ndevu, sema nga akishika apate pate kitu. Maana anaona hakuna, kuna wengine hakuna chochote hufuta tu. Hatuko kumwambia wewe wapata madhambi, wewe ni haramu, wewe. Na wanazuoni wana ikhtilafu kubwa katika masala ya ndevu, iko siku moja tutaweza kuelezea. Alhasili, In turid wama turidu an takuna min almuslihin. Alhasil, ndugu yangu, fanya bidii wewe, usitosheke kuwa wewe ni mwema peke yako, bali hakikisha na ule wema wako umesambaza kwa majirani. Tumefahamu ha? Bila shaka Mungu hakutuelezea hapa kwamba huyu bwana alitoka akenda akaambia jamanini, nimemjua yule aloua. Manake aya iliyokuwa baada yake tu imekuja wajaa rajulun min aqsal madinati yas'a, na kule katika surati Yasin imekujaje? Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Huku wajaa rajulun, kule wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Hapa katika suratul Qasas asema wajaa rajulun min aqsal madinati. Qur'ani haibadilishi tu hivi kwamba tubadilishe kwa huku tunsema hivi sasa na hapa tuseme hivi. Huwa kuna maana mapana sana. Kwa nini huku akatangulizwa rajul, kule akacheleweshwa rajulun? Huku akasema wajaa rajulun min aqsal madinati, na kule akaambiwa wajaa min aqsal madinati. Huku lengo ni kumwelezea huyu mtu ni nani, na kule lengo ni kuelezea atokapo ni wapi. Sijui umefahamu? Waweza kuambia wewe, sema bwana, jana bwana sinkakutana na Mlamu amekuja bwana. Sasa mimi nakuelezea alokuja ni Mlamu, lakini atoka wapi si muhimu, ujue ni Mlamu. Aweza kuwa atoka Lamu, aweza kuwa atoka muko mwenye. Ninapokwambia jana bwana kuna Mbajuni amekuja, ujue tu kwamba alokuja ni nani? Mbajuni. Atoka wapi? Sawa atoka Bajunini, sawa atoka Uzunguni, sio muhimu. Muhimu alokuja ujue ni nani. Kwa hiyo lengo ni kumjua huyo alokuja ni mtu gani? Mbajuni. Tumefahamu hapa? Na saa nyingine naweza kukwambia kuna mtu atoka Bajunini, lengo nkujua atokapo, lakini yule mtu ni nani? Simjui. Lakini jua atokapo yotoka wapi? Sijui umefahamu hapa tofauti. Kwanza kuna Mbajuni amekuja, atoka wa? Pengine Mbajuni mwenyewe atoka Russia, lakini ni Mbajuni. Pili, kuna mtu kutoka Bajunini, lakini kwani kila atoka Bajunini ni Mbajuni? Suala, kila atoka Bajunini ni Mbajuni? Sasa kama kuna Mchina ameenda Bajunini ndo atakuwa Mbajuni? Tutanena kuna mtu atoka Bajunini, mtu gani? Mchina. Muhimu si huyu mtu ni gani, ni muhimu sehemu anayotoka ni sehemu gani. Ukifahamu hii ndio utafahamu kwamba Mwenyezi Mungu saa nyingine hata yeye atakauelewele sehemu atokayo, manake maelezo muhimu ni kule anapo, si yeye huyo atokaye. Na saa nyingine la atokapo si muhimu, anayetoka ndiye muhimu. Ni nani? Ni Mbajuni. Kadhalika hapa pia inatupa maana, si lazima watu wajue ni wewe, kwa sababu lau Mwenyezi Mungu angeweza kusema tu wajaa rajulun, angesema kwani huyo rajulun hana jina? Ina maana Mungu hamujui? Mko na mimi? Muhimu jamani ni hii nukta hapa. Waweza kumpa mtu kitu kamwambia bwana mpeleke ustadhi, utajipiga mimi mfano, kampa bahasha mpeleke ustadhi, pengine tupu haina chochote lakini hii bahasha mpeleke ustadhi, mwambie kuna mtu amekupa ujumbe, umefika hukufika? Mwingine bwana, hii bahasha mpeleke ustadhi, mwambie ampewa na Balala. Tofauti iko wapi hapa? Kwamba huyu dhati yake ataka kujulikana aloitoa hii bahasha ni Balala, ama yule mimi muhimu ni bahasha imfikie, atoka kwa nani? Mungu. Kwa sababu mimi najua natoa kwa ajili ya Mungu, Mungu ajua. Sasa Mungu anatufundisha hapa kwamba mimi kitendo chako nakijua, si lazima watu wakijue, na maana kuwa mimi nikijua nimewaelezea watu na sina haja ya kuwaelezea watu.
Kwamba ni fulani, ili wajue unachokifanya lazima kitajulikana kwa Mungu. Wajaa rajulun. Nani? Muhimu sijui. Muhimu jua kwamba kuna mtu alilifanya hili jambo, sisi twamjua. Kuna wengi hufanya hawakubali mpaka ajulikane. Boss, mimi hujanitaja bwana, mimi nimechangia bwana. Sasa wewe umechangia ujulikane na watu, umechangia ujulikane na Mungu. Sijui umenifahamu hapa? Fanya Mungu akujue, usifanye watu wakujue, yatapotea bure. Angalia Mwenyezi Mungu aeleza katika Qurani, wajaa rajulun min aqsa, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Ona, enyi watu, ittabi'u almursalin, wafuateni mitume. Huo ni mtu muhimu, si muhimu? Astahiki kutajwa, hastahiki? Lakini Mungu akwambia ikiwa mtu anafanya, wajua katika kumfanyia Mungu hakuna mtu muhimu kama anayefanya kazi ya tablighi. Na Mungu alitangaza ndani ya Qur'ani kusema waman ahsanu qawlan mimman, yuko iko jawabu? Manake hakuna. Wajua saa nyingine unaweza kuuliza suala kwa suala la taajizi, mtu ashindwe kabisa. Ushawahi kusikia mtu ni muhimu kushinda Mtume Muhammad? Manake hutowahi, haina haja kujibu, maana yake hutowahi. Ushawahi kusikia darasa bora kama, manake hutowahi. Kwa mfano nakwambia tu, ushawahi kumwona mtezaji hodari kama, manake hutowahi. Lile swala, kuna masuala hayataki majibu, manake swala hili jawabu lake hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu asema waman ahsanu, ni nani bora zaidi kushinda anayelingania watu kwa Mwenyezi Mungu? Yuko mtu anafanya kazi nzuri zaidi kuliko kazi ya dawa, kuliko kazi ya tablighi? Maana yake hakuna. Lakini mtu amefanya kazi kama hii na Mungu asimtaje jina lake. Wewe umefanya lipi? Kusomesha mayatima watatu tu ndio umefanya mno, wataka lazima hatukutaji, usifanye. Yake kuna watu wengine wamshartiza Mungu. Ikiwa kutajwa kwako kutamfanya na mwingine na yeye afanye nini, lakini haitokuathiri wewe. Sikia jina langu hilo. Yaani wewe ukila ukitajwa wasikitika, si mimi nimepewa na watu tu hizo. Yaani wewe wawapoteza watu maboya. Hewa, kumbe maboya pia iko Kimombasa. Boya hupoteza, boya huwekeza. Wallahi hichi hakuna lugha nzito kama Kiswahili. Yaani mtu ameketi kusubiri kisha kwambia bwana nimekaa mara nikapotelewa na usingizi. Yaani maana yake amefanya nini? Amelala. Kupotea kupata, kupotea kukosa. Ila usingizi. Apotelewa na usingizi maana yake amefanya nini? Ameupata. Lakini usimwambie mtu do nimekaa bwana nasubiria kazi mara ninapotelewa na pesa, maana yake kwamba amepata senti zikupotea zimepotea kweli. Tumefahamu ha? Sasa wajaa, tuingie katika kuifasiri hii aya. Wajaa rajulun, akaja mtu min aqsa almadinati, atoka mbali. Makumbuka juzi nilikwambia Firauni alikiketi nje ya nini? Nje ya mji. Na nikakwambia hii ndio hali ya matajiri, hayakuanza sasa. Na alama ukitaka kujua mtu kwamba sasa ameanza kuwa tajiri, ukimuuliza bwana oi wakawa mimi niligura pale nilikuwa niko Nyali, maanake kama atakwambia siku hizi mimi nina senti. Kwani wewe ukiwa na senti ukikaa katikati ya watu? Mimi siku zote huambia watu familia yangu, Mungu atakapo kunipiga tochi, sio yua, maanake wengine Mungu apiga yua. Wayua tofauti ya mwangaza wa tochi na yua. Maanake mwangaza wa yua ni sawa sawa. Mwangaza kisasa tochi ni ule saa nyingine waweza kukiona kitu vizuri. Natamani ni Mungu aniruzuku nipate nyumba katikati ya watu, ndio raha, kwanza huna wasiwasi, kisha kufa kwa wingi harusi. Lakini wewe nyumba peke yako huzengewa siku nne, ukia umeshafurafura, hakuna kuyua nyumba, huna hata jirani, salala, hata kuku humuoni. Si raha, raha uketi na watu mara usikie hey, mara usikie na kuna na raha yake pia nayo. Siku moja hapa kulitetema nyumba, kulitetema ardhi hapa, tukashukiza mwanda Mimi niketizia kwenye kitanda, ukiona kitanda, mimi sikuvuta bangi, lakini haya mambo kweli haya, manake nakiona kitanda, ngawa hiyo zingine za kusema steam hizi, au sio? Au labda nahwa, si ndio? Lakini wanakiona na kitanda changu bwana, kitanda changu, kitanda nilitengezewa na ule Uthman wa kitanda, manake kama aliniambia ukiingia hiyo nyumba usitoke tena, tanda zito. Niliwapa jamaa kupandisha, wakifika anambia shehe utatuongeza pesa. Kwa nini? Si nimekubali. Sema ilikuwa tujakiinua. Na nikawaongeza kweli, kitanda kizito. Kizito kwa maana uzito kweli kweli. Chatetema na mimi. Sasa mimi hufikiria nikipanda sakafuni, manake tini mbali, mimi ndo niko sakafu ya juu, kanena tini sifiki. Nyumba nzima itaniikiza mimi. Sasa ni afadhali mimi mpande sakafuni, ngakifa mmekufa yuyu. Shati uwe na mahesabu. Nyumba utetema, lakini kaona wendani wangu hushukizana tini kila ashukao, kisha hukimbilia mahala pa open, manake majumba sije. Basi ikifika ile tini kila mmoja sema jamani, kuka nyumba ya juu ni raha, lakini ikianza mambo ya kutetema, kamwambia hata kama si yetu jumba ardhi kutetemeka kwa ardhi, labda uko kwenye mindule ndio utafanya kama kihindi makuti, lakini fusi hili Mungu atusalim salama. Mungu atusalim salama. Jamani, angalia kutetema kwa ardhi, kusikia kwenye TV tu. Usipambane, usiombe. Kutetema kwa ardhi, wallahi mimi miguu ilikuwa haishiki. Basi nikapiga mashahada yangu vizuri. Nikachukua simu, sasa hii simu hata nikarekodi, hawataka kuipata, ataambia wenyewe, hai jamani nini? Watu wa Sheikh Izudin, haya pengine kuna ujumbe sikizeni hapa. Hata kula nayo kubwa. Subhanallah, subhanallah. Wajaa rajulun min aqsa almadinati, yatuonesha aqsa oko mwisho mwisho Aqsa, na ndio ile ikaitwa Masjid al-Aqsa, maana yake ilikuwa mbali, msikiti uliokuwa mbali. Min aqsa almadinati, mwisho wa mji. Yasa, anatembea yuaja, lengo qala, amwambia Nabii Allah Musa, amletea habari ya Musa, Musa, na hivi hivi na hapo usiwe mkali. Angalia huyo amuita mtume, lakini pengine hajajua mtume kwamba ni mtume, lakini usiwe mkali. Siku moja mfalme alipita mbele za watu, kuna bwana mmoja akamuita. Yule mfalme alikuwa mathalan anaitwa Ibrahim au aitwa Ali. Ali, oi, unamuita mheshimiwa hivi hivi? Ambaye mimi Mungu muita Allah. Kwa huyu mimi Mungu humuita Allah, takuwa huyu. Ule bwana akasema kweli, ana haki, mwateni, na akachukua zawadi akampa. Lakini ule kiongozi ilikuwa ni kiongozi akiambiwa haki hakasiriki. Unamuita hivyo hivyo, nitakuonesha tofauti ya mimi na hiyo Allah. Ha? Lakini usikasirike, wewe una cheo, mtu wewe ni shekhe, mtu akakuita Izudin, ndio jina langu. Angalia Ibrahim bin Adham, huyo alikuwa ni mcha Mungu mkubwa. Safari moja alipita, unajua hakuna mahala hatari kupita kama mahala pana wahuni wahuni. Wahuni lazima watakufanyia shere, lazima. Na ukikasirika basi ndio itakuwa kazi yao. Shekhe we, kula wao. We ukikasirika ndoa basi. Ndio litakuwa mbata. Lakini wakikwambia kula wao na waambia kula wao, basi mambo yataenda sulubi sulu. Sasa wale wahuni wakamuita ule, wakamwambia ule shekhe, ya murai, yani shekhe wapenda kujionaona. Yule akamwambia, mashallah, hilo jina watu wengi wamelisahau, asanteni kunikumbusha jina langu. Manake ni mtu wewe wajiona sana ukifanya mambo. Aliwazungukia tu akamwambia, asanteni kwa kunikumbusha jina ambalo kwamba nimelisahau kwa muda mwingi, na hilo ndio jina langu hakika. Manake mimi simfanya. Kisha akakaa pembeni akamwambia, ya Rab, hawangeniita hawa kama wewe hukutaka kuniita, na wewe umewaruhusu waniite kwamba mimi ninao sifa hii niloitwa, na kuomba ya Rabbi niondoshe tabia mbaya kama hii. Unaona? Angalia watu. Mimi yani nyinyi wahuni nyinyi, pumbavu nyinyi, washenzi nyinyi, wavutaji bangi nyinyi, wanaharamu nyinyi, mwaniita mimi hivyo? Wewe angalia leo ulioitwa, lawezekana unao? Kama wewe si mwenye kujiona, nini ukasirike?
Sasa mtu amekuita mwandazimu, maana yake zingine unamwambia mimi mwandazimu, mwandazimu, kama si mwandazimu ungepiga kelele. Mtu amekuita wewe mwandazimu, wewe mkichaa, wewe ni kichaa, sefu wewe ni kichaa, mwate basi. Unajua saa nyingine ile kumjibu mtu ni alama kwamba kweli wewe ni mkichaa. Mimi siku moja nimemuuliza mtu wamuya kila mpweke, akanambia, manake alikuwa amenishtakia ni haki, wamenitukana bila sababu. Kamwambia wewe wamuya kila mpweke? Akanambia namuiwa, namuiwa sana kila mpweke. Kamwambia lao kila mpweke angekutu, kila mpweke yani ni mwandazimu maarufu kule. Yani ni mwandazimu tumeafikiana wamu kwamba huyu wazimu wake mwa kweli, si manake kuna wengine wazimu wake mwa kufanya nini? Watendekeza au wa season. Kule amu kwa kuna watu ikikurubia Ramadhani huwa na wazimu. Na ukimuuliza kwamba nti mkuu yao. Sasa akijifanya na akili itabidi afunge, lakini akiitia wazimu watu yake humwendea, watu humwambia ule una nini? Una wazimu, lakini kumbe yake humwendea na hana wazimu lolote. Tendekeza. Tendekeza. Akisikia Ramadhani yao huitia wazimu. Kawa sasa humekuwa na peke yake, mara unakuta si haki bwana ufanya hivyo. Ni nini watu waseme miskini fulani ameshaanza kuchanganyikiwa. Kumbe hakuchanganyikiwa, hujichanganya yeye akawachanganya watu. Sasa mimi nikamwambia huyu bwana kila mpweke leo akakutukana, shenzi wewe, kelbu wahid, utafanya leo na wazimu. Ni mimi nimjibu ule, nitakuwa na mimi na wazimu. Kamwambia kumbe ni kutaka, ni mentally tu kumfanya mtu huyu umemfanya wazimu kweli, na mwingine mfanya kama huyu amekutukana hata na wajua hakuna jambo zito kama mtu akikutukana usimjibu. Wewe umempa mtihani, mimi kutukana, mimi kuzungumza na wewe hata unifanya hunijali, hata unifanya mimi si chochote. Kwa sababu wewe una wazimu. Wala usimwambie wewe una wazimu, mimi zungumza na wazimu, wewe endelea na yako. Wewe umewahi kusikia mtume ametukana sana? Umesikia Helen ambaye na mimi hata aya moja amejibu? Amejibu? Mungu ndo amemjibia, wama sahibukum bimajnun wama allamnahu shi'ra. Hata hakusema si shairi, hatukumfundisha kabisa. Unaona? Umeona? Tukua huu uslubi utaishi vizuri. Wewe shekhe, wewe mvuta bangi, mimi mvuta, huvuta, kama ulikuwa huvuti ungejibu. Wewe mvuta bangi, wewe wajua huna sifa, nenda zako. Na ndio Mwenyezi Mungu asemaje? Wa idha khatabahumul jahiluna, si maana qalu huambia, qalu kwa moyo. Pwi, maana yake mwambia pwi, sikujibu. Huyo yuenda na yake basi. Ndo salamu. Salama maana yake wewe nenda na yako, wawate wao wafanye nini? Angalia kuisema mifano ni mizuri, ni uzuri, lakini kuifanya ni kazi. Watu kwambia watasema mchana usiku, lakini hawaneni mchana usiku wakalala. Utawajibu wewe mchana ule ule. Lau hungewa, wallahi matatizo mengi ni kwamba ambiwao hujibu, lau kila ambiwao hunyamaza. Manake sio tu kwa mfano wa wanasiasa. Mwanasiasa atasimama, mimi sitaki kuzungumza siasa wala sitaki kuwajibu, manake wao ni kadhaa ni kadhaa. Ya hataki kuwajibu na wao ni kadhaa ni kadhaa, sijui angetaka kuwajibu angefanya nini? Na wewe yani usokuwa na uelewaji uketizie, wewe usiwajibu, yeye endelea. Wao ni hivi, wamefanya lipi, walitufanya. Sasa wewe ulifanya unene, ulifanya uone ya watu, tenda wema basi. Ukifanya yataonekana. Si tuna shida ya maji, utakuja kujitetea kwa lipi? Na sisi tuna shida ya maji, lakini ukituondolea shida ya maji usiwe na haja kusema, tutasema hatuna tena shida ya nini? Ya maji. Juzi hapa tulikuwa na shida ya umeme, ta ba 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 kazima ba, kila mmoja hapa, watu walitoka darasani kabla ya wakati, hakuketiki, utafikiri kuko kwenye tano. Umenifahamu? Na ndio ujue maswahaba walikula dharubu ya akhi. Angalia yeo sasa hivi saa 8 tutamaliza darasa, watu wataanza kulala kwa raha AC. Raha, ukifika nyumbani hakuingiliki kwa joto. Kwa hiyo fanya, ukifanya Mwenyezi Mungu asemaje? Wajaa rajulun. Manake Mungu atueleza, mimi afanyao nalithamini lile jambo, hata kama simtaji jina, lakini nitaelezea kwamba kuna fulani alifanya. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal mala, watu yatamiruna, hukupangia njama bika, hiyo njama ni kwa ajili yako wewe tu, Na lengo lao liyaktuluka, wapate wakuue. Subhanallah. Hizi nyama za kuuana msione zimeanza sasa. Musa alipangiwa, Isa alipangiwa, si mpaka sema mpaka wale wenyewe Mwenyezi Mungu akasemaje? Wama kataluhu wama salabuhu. Manake walikuwa wataka kufanya nini? Mungu aseme hawakumuua, manake walikuwa wataka kufanya nini? Hii sunna ya kuuana uana ya akhi, unajua hakuna sunna iloanza ardhini kama sunna ya kuuana baina Kabila na Habila. Na ndio Mtume swalla sallam akasema hakuna yoyote atakayekuua ila ule aloweka sunna ya kwanza, naye ana percentage yake. Kila anayeua ajue yule ana percentage yake, ndo aloweka sunna ya kuua. Na mpaka leo kuna watu wafuasi wa ule muuaji, nziuai. Na haswa sasa imekuwa kwenye siasa kuua ni kazi rahisi sana. Yaani kuna mtu haamini kwamba yeye fulani aamini fulani kwa kuwa hai atakuwa ni kikwazo katika siasa yangu. Dawa ndia bora ni kumuua. Huku kutojua siasa. Siasa ni umpe uwezo, umpe nafasi na umuoneshe kwamba wewe bado huniwezi mimi kwa siasa. Lakini leo kutaka kumwangusha mtu, ima umtishie maisha au umtishie maisha watu wake, au umfungie kazi zake, au muharibie biashara zake, au ndio waona wewe ndio utatoboa. La sivyo. Sasa angalia hawa, huyu bwana alikifanya kazi kwa Firauni, lakini ilikuwa haamini, yani yuko against mambo yanayoyafanya Firauni. Unajua si kila jamaa yako atakusapoti. Hii aya inatuelezea kwamba ukiwa watu wa haki hawaangalii kabila, watu wa haki hawaangalii mji, kwa sababu haki ni moja na batil ni moja. Watu wa haki siku zote hubaki wao ni watu wa haki. Kwa hiyo hata kama wewe na mimi ni baba mmoja mama mmoja, jua ikiwa uko kwenye batil na kuna ndugu yako yeye asapoti haki, atakuwa against you lazima. Ni sunna ya Mwenyezi Mungu ameijalia. Wajaa rajulun min aqsal madinati yas'a. Huyu mtu katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambiaje? Min ali fir'auna yaktumu imanahu. Ni mtu katika jamaa ya Firauni, lakini ile imani yake alikuwa akiificha, hana uwezo wa kuexpose ile imani. Na ndio saa nyingine utapata mtu anakuja anakuambia, ustadh, kubaya huko ofisini, au boss, kubaya huko kuna tokota, CID huko kuna tokota, sijui FBI sijui kuna tokota. Kwa hiyo jipange, jamaa wanakutafuta, jamaa sijui nini. Na yeye kazi yake ni kuwasiri sikufikie, lakini imani yake yamshinda. Unajua huwezi kumiliki imani. Imani huwezi kuimiliki. Angalia huyu enda kumpa linki Nabii Allah Musa, hatofaidika lolote na bali ni kuhatarisha maisha yake. Lao akajulikana kuwa yeye ndo alikuwa anataka kumpelekea habari Nabii Allah Musa, maisha yake ndio yako kwenye nini? Hakuna kubahatisha, ni kuuawa tu. Lakini la, imani haimilikiwi, kwa sababu yeye yuamwamini nani? Naona ni katika imani yangu mimi kwenda kutekeleza wajibu wangu kumpelekea Nabii Allah Musa story kama hizi. Na hata hapa mtu aweza kuwa ni mwanachama mkubwa na amewekwa hapa Mombasa kuchunguza ni watu gani wanaokwenda kinyume na chama chetu, watu gani wanaopanga, lakini imani kaona huyu la, haimuhusu mambo ya siasa, huyu anafanya ni sawa, huyu anafanya ni dini, huyu anafanya ni maendeleo, huyu anafanya ni kusaidia jamii. Akaja akakupa habari, bosi, hali iliyo si nzuri, huko unapangiwa hivi na hivi na hivi, mimi nakunasihi. Kwa hiyo ukiweza vuka boda haraka. Nini impeleka kufanya vile? Imani. Wajaa rajulun min aqsal madinati yas'a qala Ya Musa innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Na huyu ndio ule min ali Firauna alikuja kumnasihi Nabii Allah Musa kumwambia kimbia. Fakharaja minha, Musa akatoka tena kutoka kwenyewe khaifan, hali ya kuogopa, yatarakabu, kazi yake hajui sasa aelekee wapi, hajui amkimbie nani. Wajua ukiwa wewe humjui haswa adui yako ni nani, na ndio ukaona kuna kitengo katika serikali chafanyia kazi serikali na hakijulikani, kwa sababu faida yake ni kutojulikana, umuhimu wake ni kutojulikana, kwa sababu akijulikana hawezi kutekeleza ule umuhimu utakiwao. Sasa ni wewe waweza kuketi na mtu ukamwona ni rafiki yako anamekugusisha, bwana wallahi wanafiki ni wengi bwana. Wewe utaamini bwana, kuna bwana mimi nimetajiwa ati nisaidie, hata sikuamini. Kumbe yeye ndo saidi. Kumbe yeye ndiye nani? Saidi. Wewe ukamwambia bwana wallahi tena watu wengine bwana, hata fulani bwana, ule fulani bwana, huyu sasa wewe mwenyewe humpa. Mimi hata sijui kama kuna saidia au saidia. Utamali. Huyu anifai naye. Sababu yeye alikuja kwako apate umbea. Maana kuna zitengo zingine hazina kazi ila kutafuta umbea tu basi. Mshahara huya kwa ajili ya umbea. Hata huyu nini, huyu nini, huyu nini, huyu nini. Sasa wewe ikiwa wajua kwamba watafutwa, lakini hujui ya kutafutaye ni kila umuonaye wasema ni huyu. Sasa kawa Nabii Allah Musa fakharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najjini, alipoona kwamba mambo ni magumu, simjui ni nani, sijui ni upi nitafutao. Qala rabbi najjini min alqaumi dhalimin. Pengine kutakuja suala, hata mitume hucha jamani, ni katika maumbile ya kimwanadamu Mungu amemjalia kuna kitu ushujaa na hofu. Hivi ni vitu maumbile katika uwanadamu. Na mimi nimeshasema mitume wana tabia kama tulivyoona tabia sisi, ila hakuna kinachowapelekesha kufanya tabia yote ila kufanya tabia ambayo kwamba ni ya haki na ni ya sawa na ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ikabidi sasa Nabii Allah Musa ajue mimi natakiwa niende wapi, natakiwa nielekee wapi. Insha Allah Taala kesho tutaeleza. Fakharaja minha, alitoka kule anapoishi, lakini yuenda wapi, enda kwa nani, yuamwelekea nani? Wajua saa ingine wewe useme potelea mbali, hata mimi nitoke, nenda wapi? Potelea potelea, potelea mbali, hata muhimu mimi hapa niliopo, muhimu hapa hakuketiki tena. Sasa wenda wapi? Nakumbuka kuna mtoto wa ndugu yangu siku moja alikuulizwa, hey, wenda wapi? Nenda kupotea. Maanake alikuwa kila siku akitoka hupotea. Sasa paka wewe paka upotee. Sasa amekuwa akiulizwa, wewe wenda wapi? Nenda kupotea. Maanake yeye huona kwenda nde, ule nde ndio huitwa nini? Kupotea. Sasa kila akiulizwa, wenda wapi? Nenda kupotea. Hivi hivi mwenye mahadhi yake. Basi ikawa maarufu mpaka tukampa jina, hey, wewe nenda kupotea. Maanake kuna watu Mungu amewajalia wana tabia ngamia. Kuna watu Mungu amewajalia wana tabia. Umemwona ule ngamia? Ngamia ana mazuri yote ila haisi kwao. Ngamia si zizi lake ni hili, usipomsimamisha ukamwingiza atapita. Yeye ndao tu, likisha kunyeshwa shingo litakwenda tu. Subhan. Mungu ni hodari kuumba. Mungu amempa ngamia mambo yote lakini hatambui kwao. Shati muoneshe ni hapa, ni haha, ndio huyo aingie. Sasa kuna na watu sasa Nabii Allah Musa, mi muhimu hapa nsiweko, niweko hapa. Twende. Kama sisi tulipokuwa vijana, wakati kulipoingia moto amu, watu walikuwa kwa hata hawayui, wamekwenda kuingia hela boti imepwewa iko yu, nyie enda kuingia huko kwenda kuokoka. Nini? Ni ile kuchanganyikiwa. Muhimu tu nisiweko kwenye ile nyumba ichomekao. Wenda wapi? Si hata nenda hapo. Si nyinyi mmeketizie mwanamke aingie msikitini? Siku hiyo wanawake ndo walikuwa kibulani haswa. Fanya mateso na majanga. Subhanallah. Tuulizeni sisi siku kuloruka vundu la kirini kule Maka.
Siku kula ruka vundu la krini na Maka si Mina, na kule Mina wakati wa jamarati we he. Wakati wa matatizo yake mtu hajielewi, hajitambui. Saa ingine mtu anaweza akataka ingia motoni yeye mwenyewe kwa ile fadhaa na kibabeko. Sasa Musa alikuwa ekelea wapi? Na hakuna kitu kiovu kukifanya kama kukifanya wakati wewe umetawaliwa na uoga. Uoga ukikutawala usifanye jambo. Mtaweza kufanya jambo kisha utajilaumu sana sana. Lakini je, Musa alifanya nini? Huyu ni Musa, kuna na Mungu naye wamtungatunga. Insha Allah Taala kesho tusikilize walamma tawajjaha tilqaa Madyana. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme tawajjaha tilqaa Madyana? Je, mtu akiekelea mahala huambiwa tilqaa, au mtu akielekea mahala huambiwa tutawajaha ila Madyana? Kwa nini itiwe tilqaa? Akenda sehemu za maanake, kama mtu kumwambia alipoondoka kwenda sehemu za Malindi, kwani waweza kwenda Malindi sio kwa sehemu hizo ya Malindi? Kwa nini useme sehemu za Malindi? Alikwenda Malindi tu. Kwa nini we mtu ameenda sehemu za Malindi? Ni maana yeye ameenda Malindi, lakini alikuwa hajui kama yuenda wapi Malindi. Kumbe kunaenda hapo sehemu za Malindi. Maana kama alikuwa anajua, Mungu akasema alienda Malindi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, jana tulisema.